Oh, you guys are rolling. Yeah. We kama kawa kama dawa hapa J to the 2 kipende Jay-T Mzeiya. Yeah, indeed. It's your show. Thee Upcoming, we bring all sorts of talents. Na hapa nilikuwa nasikiza Tetema. Pia mimi najua hizi nyimbo. Msinione hapa mkafikiri nimezeeka. Anyway, ambatana mimi kutoka saizi hadi tamati. Nina keki bado. Huwa napeana keki kila siku na huwa sisahau. Nina keki hapa. Na sijui mkishinda nawapatia. Si mimi wasibagui kabila, sibagui umri, anyway, wacha niache mambo ya bla bla, nimintroduce guest wetu wa leo upcoming, anajiita Gucci.
Yeah.
Gucci what?
Gucci Boy.
Gucci Boy.
Yeah.
Karibu sana kwenye show.
Thanks, sir.
Gucci Boy, mbona ukajiita Gucci Boy mwanzo?
Yeah, nilijiita Gucci Boy cause ever since kukua kwangu wakati niko adolescence napenda kuvaa magucci nini.
Maguchi, nadunga tu maguchi.
Yeah, so people yeah, people were like, "Hey, Gucci, Gucci, unapenda sana Gucci nini." So nikafikiria why don't I just use this name?
Wakakuita Gucci Boy.
Sababu watu washaanza kunijua nayo.
Lakini majina kamili hivi ya kipande wanaita kitambulisho pale,
Yeah, naitwa Riziki Rashid.
Riziki Rashid.
Yeah.
Alafu lafudhi yako kidogo sijui si hapa hapa Nairobi hapa. Wewe umetoka kule kwetu kule. Unatokea pwani nini?
Yeah, nimetokea pwani. Yeah.
Ah! Wewe sasa ni wa nyumbani. Sasa hapa tuko nyumbani au vipi?
Yeah, kabisa.
Sawa, nyumbani kule Mombasa umetoka pande gani?
Okay, mimi nimetoka Kwale kule 002 Kwale County, Diani Beach.
Kule Kwale. Oh, ukienda Diani kule, ukipita Diani huko.
Diani kabisa yani pale.
Sawa.
Yeah.
Karibu sana kwenye show.
Yeah, asante.
Sasa mziki, genre yako ni gani unafanya mziki?
Afro fusion.
Afrofusion.
Yeah, singing.
Unaweza tupigia kidogo acapella hivi tujue kweli kama wewe mwanamuziki ama chocha tu bla bla.
Yeah. Yeah, naweza.
Hebu tupigie kidogo.
Yeah.
Freestyle ama wapigane?
Yeah, freestyle or I can sing and song.
Sawa, yote.
Yeah.
Yote.
Nasema so lazima weekend kwetu daily holiday, nazimwaga cheche moto moto wake. So tell me now, would you join me tonight? If you don't mind, you can join, it's alright. Ulivojaza nyuma bonde, your bam bam bigger than Bombay. Roga roga kila ukivibrate, wazimwaga cheche ukirotate. Turn me on, turn me on, mashini yangu kingurumisha. Don't turn me down, don't turn me down. Niruhusu tucheze wote, give me that, oh give me that, just like that. Turn me on girl. Yeah. Kabisa.
Hey, mambo mzuka mtu wangu.
Yeah.
Yaani nasikia sijui nianze kudance kidogo pale, kubanjuka bila hata beat.
Yeah. Bila hata beat.
Uimbaji ulianzia wapi?
Uimbaji nilianzia lini ama wapi?
Lini na wapi? Manake wapi ni Mombasani?
Okay, nilianza nikiwa high school na kule kule Mombasani. Yeah, hiyo ni wapi? Lini ni ever since niko mdogo, but kuingia kwa studio nilianza 2016 ndo nilianza kuwa
2016 ndio uliingia sasa ile professional.
kwa studio sasa professional.
Lakini wewe ukiwa mdogo ulikuwa ulijua lini una kipaji pale?
Yeah. Yeah, cause babangu alikuwa akifanya na live band, alikuwa akipiga kwa beach his live band, so yeah.
Ah, basi kipaji kimetoka pale. Babako ni mwanamuziki.
Yeah.
Ah, mi pia wajua mankoli zangu kule pia wanapiga bendi kule, na nikiona hivyo najua kipaji kimetoka kule.
Si ndio? Yeah.
Muziki wako wa kwanza ulikuwa uitwaje?
Ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Sina Habari, lakini haikufanya vizuri.
Sina Habari.
Yeah.
Uliitoa mpaka video?
Sikuachilia kichupa. Wakati huo hela zilikuwa problem, sikuwa na management ya, nilikuwa mimi mwenyewe.
Duni. Oh. Lakini sasa hivi mpaka sasa hivi una kama ngoma ngapi hivi?
Sasa hivi na kama ngoma 12, but nikiacha zile nilikuwa nishafanya kitambo ambazo hazikufanya vizuri, sasa hivi nina kama ngoma 8 hivi ambazo nimefanya kwa hii studio yangu ambayo ndio nimekuwa signed sasa hivi.
Una hadi studio yako mwenyewe?
No, nimekuwa signed kwa studio, CEO anaitwa Sheila na manager wangu Dan ambao pia niko naye.
Ambao umetembea naye hapa Dan ndio anakumanage, yeye ndiye anakuitia mashow nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ukiangalia uimbaji na ukiangalia haswa hususan Kenya vile watu wanafanya mziki kama career, kuna wengine wanafanya mziki kama the only part job, wako na maanake wako na kazi zingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe ukilinganisha na kuwa signed na kufanya mziki kivyako peke yako, unaweza ongeaje swala hilo?
Yeah. Yeah.
Unaweza semaje ama utajimudu vipi kama wewe kama msanii?
Okay, mwanzo naona tofauti kubwa ya msanii ukiwa kivyako na ukiwa uko signed.
Na ukiwa signed.
Ukiwa kivyako uko na uhuru wa kusema mimi nafanya ngoma hii naiachilia tu, ushaona, ama mimi lazima hata nikifanya ngoma gani naweza achilia. Lakini ukiwa signed kuna ile lazima ufanye kile kitu management itakubaliana nacho, ushaona, na uwe unafuatilia na mikakati ambacho management inataka. Lakini mi naona ubora ni kuwa signed, sababu ukiwa signed sasa Utakuwa sio rahisi kufanya kitu ambacho hakileti sense, shaona, sababu kitu chochote tukifanya lazima kiwe kinaleta kitu kwenye ile kampuni.
Kuna msanii pale anataka kuanza uimbaji, kuna msanii bado ni upcoming, unaweza muadvise vipi ama unaweza mpatia wasia kivipi? Yani kumwambia sasa, maanake kuna watu wanauliza mimi nataka kusainiwa, hajui atasainiwa vipi, nini haswa huwa wale management waliangalia kwako ili wakaweza kukusaini?
Okay, nilikuwa na group yangu ilikuwa inaitwa Mafioso. Tulikuwa tukifanya hizo ngoma nini. So CEO wetu anaitwa Sheila ambaye alikuja na Dan, wakawa washaona ile yeah, Akodiani sasa.
Sheila ako maeneo gani? Oh, Diani.
Yeah. Wakawa washaona video yetu moja ambayo tulikuwa tushafanya ya ile kundi yangu Mafioso. So ikabidi sasa wakatuita, wakana ile mimi nimeona hivi na najua mko na talent, so ile kitu nitafanya nitaanza kucheki kama mko poa as a solo artist. Yeah, kila mmoja kivyake, nijue kama mko solo.
Okay. Na sasa hivi katika mziki wako umefanya mziki umesema karibia 8, lakini video zile ziko kwa YouTube ni ngapi?
Yeah. Videos kwa YouTube sasa nimeachilia so far niko na video 2 nimeachilia. Na hizo ngoma 8 zenye nimefanya sijaachilia zote, nimefanya tu kuambia zenye nimefanya, nimeachilia tu ngoma 4 I think.
2.
Lakini hizo zingine sijaachilia na prefer kuachilia soon after nikishoot hiyo video ya ngoma nyingine.
Okay.
Yeah, siwezi kuachilia tu hivyo, nataka niachilie na kichupa. Ngoma na kichupa, ngoma na yeah.
Oh. Ngoma na kichupa, ngoma na kichupa. Yaani kichupa manake ndio video.
Kichupa manake ni video yani kule kwetu.
Oh.
Yeah.
Haya, kwa watu wa Nairobi wajui kichupa ndio hiyo basi mshatambua. Alafu sasa ukiangalia video zako ambazo umezifanya, ni gani unaona ni kama imefanya bora zaidi ama imechukuliwa, the reception is so okay, so good as of now?
Naweza sema zote ziko fresh, lakini yenye imezidi mwenzake, unajua hata mapacha huwa kuna mmoja anazidia mwenzake. Naweza sema kuna video nimefanywa na Ex Antonio inaitwa Turn Me On, pia iko juu, na kuna hiyo nimefanya yeah.
Yenye umetoka kuimba sasa hivi. Imefanya vizuri.
Yeah, imefanya vizuri, na kuna hiyo nyingine nilifanya na group yangu sasa Mafioso, nimefanywa na Bullet, pia ilifanya vizuri. Yeah.
Umefanya video na Bullet.
Yeah.
Bullet namtambua, Bullet tumefanya kazi sana pamoja sana.
Bullet.
Mtazamaji, kama uko pale maeneo ya Mombasa ama Naivasha, ni tutakuwa tutaanza mikakati kidogo kidogo, polepole tutaanza kupeleka kipindi Thee Upcoming katika vitongoji ama katika kule mikoani kule kupata wasanii. Manake pia kuja Nairobi kuna wenye wako kule wana vipaji, lakini kuja huku inakuwa kidogo kidogo ngumu.
Yeah, ngumu. Yeah, kweli kabisa. Yeah.
Ila wewe kuna jambo lote labda unalifanya licha ya mziki labda?
Mimi niliona ukisema eti una kazi nyingine alafu music ni part time, utakuwa unajidanganya kama msanii. Yeah, cause utakuwa hauna time nyingi. Cause mimi time yangu yote nimeinvest kwa muziki, studio, nyumbani, indoors, nikitoka studio, maybe shooting, maybe shows.
Time yako yote umeinvest kwa mziki. Nyumbani studio.
Yeah. So ukisema eti unafanya kazi nyingine alafu siku moja moja ndio unaenda studio, uongo mazee.
Na mziki unalipaje sasa? Manake nimeona pale katika mtandao watu kama kina MCSK 2500, jamani.
Yeah. Hiyo ni ngumu.
2500 wanunua nini? Unga peke yake.
Hiyo ni ngumu sana, unajua.
Sasa mwajimudu vipi?
Okay, kisisi kujimudu ni shows, naweza kusema kisai venye sijafika juu. Kishows labda zile ndogo ndogo nitapata na venye napata, yeah. So no,
So tuseme tu show saizi ndio zinawalipa.
yeah, show ndo zinalipa. Yeah.
Haya, alafu tukiingilia sasa muziki wako kuandika ama uandishi wako, nini haswa unaangalia ama muziki wako waletwa na nini?
Yeah. Yeah.
What inspires actually your writing?
Mimi ni mwandishi, yeah. Mimi mwenyewe naandika. So what inspires me sana sana huwa kama mood yangu iko low. Mfano kuna kitu kimenipitia. Huwaga ile mood yangu ikiwa low tu, nikishavaa headphone kuna venye na feel ku write music. Yeah.
Mazingira nini, watu vile wanafanya nini inakupatia motisha.
Mazingira. Yeah. Yeah. Na sometimes nakuwa sina idea, nikaenda tu mahali ambapo kuna kama marafiki, nikae nijaribu tu kusikiza idea za wale, zile story zao tu, nikapata tu kija idea cha kuwa hii story ya huyu naweza iandikia kitu.
Oh. Kwa hivyo sasa hivi vile umesainiwa, nataka tukichukua short break, nataka kuuliza swali la mwisho. Vile umesainiwa sasa hivi, labda changamoto gani hasa unaipitia wewe? Maanake pale umesainiwa, kila kitu uko shwari. Changamoto gani hasa waweza kuwa ukipitia pale kama
Changamoto ambayo naipitia naweza sema ni kwa wasanii kadhaa ambao walikuwa labda marafiki zangu, na kwa sasa labda wana ile mtu ana hamu ya kufanya mziki na wewe, lakini inakuwa ni ngumu, hata kama wewe una ile kwa yule rafiki yangu kweli, lakini ni ngumu kulingana na nini?
Wewe wataka kufanya collab na yeye, maanake management lazima vile imekusaini lazima ifanye vile nataka ndivyo utafanya.
Ya, lazima management yangu ijue ndio nitafanya. Sasa mtu atakulaumu wewe, ambayo hiyo ni challenge, unalaumiwa for nothing ambayo wewe huwezi jua, unakuta.
Haya, tukitamatisha basi, labda kuna mtu yote huwa anakuinspire musically here in Kenya or outside Kenya, who do you look up to?
Yeah.
Okay, hapa Kenya naweza sema kuna watu wana inspire sana wengi. Kuna wengi tu ambao wana inspire kama Otile hivi anapeleka muziki wake ana inspire mtu kama OG, ushaona wanageuza
Ungependa sana kufanya collab na mtu kama Otile? Ingekuwa shwari.
Yeah, Otile maybe OG ingekuwa shwari sana.
Nje, maeneo ya nje.
Maeneo ya nje si unajua tena. Kuna Wasafi kule wako poa. Kusema majuu kule kuna watu ambao ni wabaya sana zaidi.
Ah, sawa. Majuu kama
Ushaona, naweza sema kama kuna msanii anaitwa Chris Brown.
Chris Brown unamwazimia sana.
Ako poa. Ako poa.
Haya, sawa, nataka tuchukue short break, lakini kabla tujachukua short break, watu wanaweza kupata wapi haswa katika mitandao ya kijamii?
Katika mtandao Instagram utanipata kama Gucci Boy Kenya. Facebook ni Riziki Gucci Boy Rashid.
Riziki Gucci Boy anapiga maguchi. Leo ndio sijamuona akipiga Gucci, ila najua nikiingia pale Instagram nitapata maguchi pale umepiga look.
Sasa hiyo. Alafu page Gucci Boy Kenya hivyo hivyo bado.
Hiyo ni Facebook.
Yeah.
Uko na page Facebook inaitwa Gucci Boy.
Yeah, na niko na Facebook yenyewe tu Riziki Gucci Boy Rashid.
Inaitwa Gucci. Riziki Gucci.
Yeah.
Haya, labda shout out.
Shout out ya mwanzo ningesema kwa CEO wangu Sheila.
Hata si mimi jamani, jamani.
Shout out ya pili kwa manager wangu pale Dan, and then shout out to you kwa kufanya page kipindi kikue.
All right. Okay, I'm humbled.
And then to all my fans kwa kuwa wamenisupport katika safari yangu ya muziki mpaka sasa hivi nimefika. Nataka kusema asante sana.
Ila sitamalizia mtazamaji kabla sijajua jambo fulani tu, manake sitaki kutumia maarafa hapa na kuulizwa maswali kadha wa kadha. Umetwaliwa ama umechukuliwa ama are you taken? Do you have someone?
I mean, in relationship, I'm single.
Yeah. You're single.
Yeah.
Single boy pale. So maarafa zianze kuteremka pale. Najua kuna wanadada pale wa inakubalika. Anyway, we're going to be taking a short break. I'm having a cake. I'm giving out a second segment. We're having another artist in the house. So stick around, don't move an inch. Labda jambo la wasia tukimalizia, tukichukua short break kwa upcoming talent.
Okay, kwa upcoming talent naweza sema don't ever give up in life.
Don't ever give up.
Hata kama utafanywa nini yani. Hata kama wewe huwezi kutembea mazee, tambaa, lakini tufikeni yani, twendeni hivyo hivyo.
Kama huwezi tembea, tambaa.
Tambaa hivyo hivyo yani, jiburute mazee.
Ndo maana yake.
Yeah.
Sawa, tutakuwa tukichukua short break, lakini lazima kama utamaduni wetu lazima tupigie nyimbo yako latest.
Yeah.
Latest, umetuambia tupige kibao gani?
Turn me on ndo latest.
Ndo hiyo sasa.
So niregelee tena.
Unaipiga yote sasa. Sasa hivi kutoka mwanzo watu wanataka kuona sasa usanii.
Yote sasa. Okay.
Sawa, uwanja ndo wako. Mimi nimechukua short break, don't move an inch. I'll be giving you a cake, so don't go away.
So lazima weekend kwetu daily holiday, nazimwaga cheche moto moto wake. So tell me now, would you join me tonight? If you don't mind, you can join me, it's alright. Ulivyojaza nyuma bonde, your bam bam bigger than Bombay. Roga roga kila ukivibrate, wazimwaga cheche ukirotate. Turn me on, turn me on, mashini yangu kingurumisha. Don't turn me down, don't turn me down. Niruhusu tucheze wote. Give me that, give me that, just like that. Turn me on, girl. Give me that, give me that, just like that. Turn me on, girl. Give me that, give me that, just like that. Turn me on, girl. Give me that, give me that, just like that. Turn me on, girl. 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 From dusk till dawn, non-stop, non-stop. Yani teke teke non-stop, non-stop. Jungu kuwa likosi ukoko, so hapa lali mtu ni mkeshi. You fit to be with me tonight.